Wasanii na wanafasihi katika mkoa wa Ruvuma wametakiwa kutumia kikamilifu elimu waliyoipata ya siku 2 katika mafunzo yaliyotolewa na Mfuko wa Utamaduni na Sanaa nchini. Wito huo umetolewa na Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Damas Ndumbaro wakati akifunga mafunzo hayo ambayo yalifanyika kwenye ukumbi wa Halmashauri ya Manispaa ya Songea. Dr. Ndumbaro alisema kuwa elimu ambayo wameipata wanatakiwa kuitumia kuboresha kazi zao na kujipatia kipato katika maisha yao, kwani hata wasanii wakubwa ambao wanafahamika nchini na nje ya nchi walianza kama wao, hivyo kikubwa ni juhudi na maarifa katika ufanyaji wa kazi zao.
Sekta hii ndio inaongoza kwa kukua hapa nchini Tanzania. Mwaka jana ilikuwa kwa asilimia 19, mwaka huu kwa asilimia 17. Sasa ukuaji huo unaashiria kwamba kuna fursa nyingi. Mafunzo haya yawawezeshe kupata fursa hizo. Elimu ni bahari, elimu haina mwisho. Mlichokipata hapa ni kama tone tu kwenye bahari. Natakiwa muendelee kujifunza. Ili muendelee kujifunza, mtaunganishwa na wasanii ambao wamepata mafanikio, wasanii ambao wana uzoefu, ili mpate kuendelea kujifunza kutoka kwao kwa vitendo. Wengine wako kwenye manispaa yetu, wengine wako kwenye mkoa wetu, wengine wako kwenye mikoa mingine mbalimbali ambayo ipo. Kwa hiyo programu ya mentorship iendelee. Lakini kuna klabu ya wasanii. Niwaombe wote mjiunge kwenye klabu ya wasanii, na hapa manispaa muanzishe klabu ya wasanii. Kupitia klabu ya wasanii mtaendelea kujifunza kati ya nyinyi kwa nyinyi, mtaendelea kupeana fursa. Kuna mwingine ni MC amealikwa kwenye shughuli, atasema DJ fulani ndio mzuri, twende naye. Msanii fulani ndio mzuri, twende naye. Mpambaji fulani ndio mzuri, twende naye. Hizi fursa mtakuwa mnapeana endapo mtakuwa kwenye klabu. Niwaombe CRDB, NBC, SIDO, NSSF, Manispaa ya Songea, Mfuko wa Utamaduni na wizara kwa jumla iendelee kuilea hii klabu ya wasanii hapa Manispaa ya Songea.